Good people, hello everyone. So far so good. I'm good this beautiful Sunday, and I hope you are also good wherever you are. Hope you are protected by the blood of Jesus, guys. Okay guys, thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. Sijui unangoja nini? I don't know what you are waiting, guys. Okay, let me go direct to the point about what happened to Senior Dave's office. Hii ni kisungumkuti yenye haieleweki, yenye inawachanganya, yenye kila mtu aelewi. Why am I saying this? Okay, tumeona mwenye pikipiki amefika na mwenye pikipiki akasema ni nani alimtafutia mwenye kudrive pikipiki, lakini huyu mwenye kudrive pikipiki, dereva wa pikipiki, kunasemekana ako na mwezi mmoja kwa hiyo pikipiki. Na mukumbuke kwa the messages of Dolo, Dolo alisema ameambiwa na huyu Karo acha ampe transporter. Na huyu transporter venye alikuja amevaa, Ndolo anasema hakumjua. Although Ndolo alikuwa anamjua, ni venye hakuwa anataka kutaja mtu. Ni venye alikuwa anataka hii kitu ifuatiliwe, ijitokeze yenyewe, lakini asikuje kusemekana alitaja mtu. Huyu jamaa kushikwa anasema halikonektiwa kwa yule mtu na Chambe. Na huyu mwenye kutafuta driver anasema ajui Chambe. So huyu Frank alikonektiwa aje kwa huyu jamaa, na jamaa anasema ajui Chambe na Chambe amjui? Hiyo ni kisungumkuti. Okay. Yule Karo mwenye kupigia, kunasemekana alipigia Chambe, Chambe ndiye amtafutia huyu Frank. Karo alitoa namba ya Chambe wapi? Hiyo najua ni kitu moja inachanganya watu. Lakini kitu ya kwanza mjue, Ndolo ako na namba ya Chambe. Na ujue hii ni kitu inatumika kuwa kuna watu wanatakwa watoke kwa Senior Dave. Ndio Senior Dave akuje kuonyeshwa kuwa afai kutrust mtu yoyote, ama ndio ajue wale ambao wanao trust ndio wanamsaliti. So Ndolo anaweza kuwa alipeana namba ya Chambe. Lakini na yeye Chambe aliweza aje kupeana ile namba kwa yule jamaa kwa Frank? So that means hapa Frank anaweza kuwa anadanganya akijaribu kujificha. Hapo ni kweli guys. Haya, kitu ingine, kwa nini Frank ndio akuwa anaenda huko? Kwa nini alifikiria avae nguo za Jeremy? Kama si kujificha, ilikuwa inataka ijulikane popote penye atapatikana, kusemekane ni Jeremy. Na ni kweli, sababu kila mtu alikuwa anafikiria ni Jeremy. Even in the mind of Freddy and in the mind of Senior Dave, they thought ni Jeremy sababu ya mavazi. Sababu mkimwangalia hadi hii trouser inakaa trouser ya Jeremy. So ni kama alikuwa amevaa kila kitu ya juu ya Jeremy kujificha na Jeremy. Kitu ingine, kama hakuwa anajua hii story vizuri, na kama he is not the transporter of the kids, kama sio yeye alitransport hawa watoto, kwa nini hajihami vile amevaa hadi mask, amejificha kila mahali na hataki kujulikana? Kama angekuwa anataka, kama angekuwa na ajui, angevaa tu kawaida, sababu hakuna kitu anajua, he knows nothing. So hangejificha hiyo yote, hangevaa hadi nguo za Jeremy, hangevaa chochote chenye kingekuwa kikishukiwa ni mtu mwingine. So he knows the story. Okay, kitu ingine, sababu anasema hakuwa anajua kwenye wanaenda. Frank alikuwa anajua kwenye wanaenda, lakini anasema hakuwa anajua kwenye wanaenda, si ndio? Na ndio wakuwe wamefika pale penye walifika, wakasimama. Wakati aliona akina Senior Dave ni mtu yes, anasema ni innocent, hakuna kitu anajua. Kama kwa nini wakati aliona Senior Dave, kwa nini alitoroka? Kama angekuwa ni mtu ajishuku, angesimama akuje aseme, "He, kwani nini kinaendelea Senior?
Unaona, angestand kumngoja, lakini sasa yeye anasema hakusimama pale sababu hakuwa anataka kujulikana. Kwa nini hakuwa anataka kujulikana? Na hujui, you know nothing. Kwa nini haukuwa unataka kujulikana? So Frank anajua kwenye watoto wako. Why am I saying this? Dolo anasema kuwa alipewa transporter na akamkabidhi watoto na akaenda. So yeye ndiye alipeleka watoto, kwa hivyo ako na ukweli wa kwenye watoto wako. Na hii kesi isisemekane ati ni ya mwezi mmoja, ni kitu inaonekana ilianza kitambo. Alianza kufanya kazi na hawa watu kitambo, sababu kwa Ndolo messages ziliuliza, unakumbuka huyu Tom anakuanga na pesa zangu, si uliona chenye kilifanyika last time kwa ofisi ya Senior Dave? Akamjibu akamwambia, niliona lakini nikanyamaza sababu sikuwa na namna ingine ya kufanya, lakini si uliona venye tulicheza chini? That is the transporter talking to Dolo. So huyu mtu alianzana na hii mambo kitambo, hata labda ndiye amekuwa akiita hadi waganga, labda ndiye amekuwa akiwapigia simu akiwaambia sasa tunaenda live. Labda ndiye amekuwa akipeana steps zote za Senior Dave, lakini sasa anataka kujificha na Chambe. Na hata Chambe mwenyewe ni confused, anjui hata alipeana namba ama hakupeana namba. So hii ni kisungumkuti yenye haieleweki. Niseme tu kama Senior Dave, hawa watu ni kutumika wanatumika ama ni aji? Huyu uchawi ni venye ulirushwa kwa mmoja wa Senior Dave's office akuwe anatumika kuwa update ama ni vipi? Sababu huyu anaonekana ni mtu ameishi kufanya kazi na hawa watu kutoka hii story ya uganga ianze. Na ndio ujue wanajuana vizuri hata na huyu mwenye kumtafuta, wakati ameingia kwa ofisi direct wamesalimiana hayo morio. So hawa ni watu, ukiona watu wanaitana mamorio, hawa ni watu wanajuana inside down, inside and out. I'm sorry, I don't know what it used to be said. So hawa ni watu wanajuana guys. Haya, kitu ingine, angalia kila mahali kumewaka moto, yani ni kisungumkuti. Mafansi wakipiga wanaanza kukumbuka mambo na Freddy, venye Freddy alifanya. Na mkumbuke kuwa mganga wakati alikuja alisema kuwa alikuwa ameambiwa arushie Freddy ile hiyo kitu ndiye akubali, lakini hakuna pesa Freddy alikula. Hiyo ni kitu watu wanafaa kuelewa, na ilisemekana na the hair was cleaned. So angalia mafansi wanapiga simu kuanza kurudisha mambo na Freddy nyuma, na mjue Freddy ako hapa kusaidia Senior Dave na kuokoa watoto wa Tom. Alisema that is the mission yenye ako nayo, just aokoe hao watoto sababu watoto ni innocent. Lakini angalia mafansi wakikuja wameanza kuingililia Freddy, wameanza sasa kuleta story ingine yenye itachanganya hii, ndio hii kitu ianze kwenda hivi. Here there is dark powers behind, na itakuja kujulikana, na sababu najua huyu mganga atakuja kuongea, atakuja kusema. Wait and watch guys. Angalia kila fana akipiga, anapiga kelele, hata hawajui venye wanaongea, kumewaka moto. Look at Senior Dave na Chambe wakitaka kupigana. Angalia Senior Dave na Chambe wakitaka kupigana. Hatutetei Chambe, mi personally simtetei, na hakuna mtu mwenye na favor, sisemi huyu na huyu, no. Lakini let me tell you guys, huyu kijana amelia sana before atoke kwa hiyo ofisi. Ameongea mambo mingi sana, amesema yenye amepitia, amekumbusha Senior Dave so many things yenye wamepitia na Senior Dave, na akamwambia sijawahi kusaliti, mbona ni kusaliti saa hii? Akamwambia ni mimi naenda jela, Saizi tu nimepona, hata sijapona kabisa. Si nikienda huko naenda kukufia huko. Senior Dave nimeenda, lakini hautawahi niona tena. Wanzi zenye zimemeki nilie. Senior Dave nimeenda, lakini hautawahi niona tena. Na ni asanti sana. Sababu anaangalia naona Senior Dave hataki kumpigania. Na ni kitu iko hapo. Ati akubaliwi kuwapigania. Hakuna mahali anakubaliwa kuwapigania sababu there is dark powers behind. Hapo sitatolewa na mtu. Na yule mtu anataka kuteswa ni Tom na Senior Dave. Hapa ni Senior Dave aishe, aache kusumbuana na hawa waganga. Ofisi iishe. So guys, Senior Dave has to be very much careful. So much careful. Hiyo ndio ile kitu yenye anafaa kujua. Senior Dave aishe. Ebu jiulize, sahii kimefanyika hivyo, kumeingililiwa and the workers. What next? What are you expecting next? It either Senior Dave abebwe ama something ikuje kuhappen kwa Senior Dave ama Anita Dave. So senior unafaa ukue, by the way, senior sijui ni design gani ama ni style gani ya maombi haunge ufai kukuwa unajua sahi. Hizi vitu zimekufunza mambo mingi. So many things zimekufunza, unafaa ukue sasa. Wewe na Mungu mkoaji? Mko hivi? Sababu hapa si mchezo. Here there is no joke. Angalia chenye kimetendeka. Before watu walikuwa na doubt huyu mwenye pikipiki. Sababu na yeye ungefikiria huyu akai mtu wa kutoka Qatar, lakini pia yeye amejaribu mbinu yoyote ya kujaribu kujificha that yeye hakuna mtu anaweza mshuku kuwa ni mtu ametoka Qatar. So amejaribu kujificha. Ametoka tu Qatar direct akaingia kazi. That is good. But now hiki ni kisungumkuti. Chambe wetu. God will work on your side. Mungu atasimama na wewe. Na ukweli utajulikana, sababu bado ukweli haujajulikana. Na watoto wa Tom watapatikana. Na waganga, acha niwaambie, waganga wanaogopanga Senior Dave also. Lakini hiyo ofisi ya Senior Dave, I said, this is not just an office, but also an altar of God. That why inachapwa hivi. So guys, let us wait and watch and we continue praying for this team. Lakini Frank ni red flag. Frank anajua everything. Frank, you know kila kitu. Na hapo tusitolewe na mtu. Na hata kama ni kutumika ama ni kurushiwa, urushiwa hizo vitu, you know everything. Why? Why do this, Frank? Anyway guys, sisi ni akina nani na sisi ni mafans wenye wakuchangia kule chini chini. So let us wait and watch what is going to happen, guys. Bye, let us meet to the next video. I love you guys.